Mutale.
Budo.
Budo takwimu zake.
Lakini bwana, hiyo nilikuwa na nani tu, tulikuwa kwenye kuizungumzia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya Al Masry.
Budo hana goli. Simba dhidi ya Al Masry.
Unamwona Simba akikuwa kisiki? Mbona mimi naona kama Simba anapeta tu.
Akikuwa Yes, haiwezi kuwa kirahisi hivyo. Haiwezi kuwa kirahisi hivyo.
Kwa nini?
Hadi timu unaiona hapa robo fainali, alafu ligi ambayo wanatokea, lazima kuna heshima fulani uwe nayo. Al Masry wanatoka kwenye ligi namba 1 barani Afrika. Ligi yao ina ushindani zaidi. Misri ukienda hata kwenye hizi timu ambazo labda ni za madaraja ya kati, utakuta wana serious player kweli kweli, wachezaji wao hata timu zao zinapocheza unaelewa kwamba hizi ni timu ambazo zinatoka kwenye ligi ambayo ni serious. Japokuwa kwa walipofikia Simba sio hawapo tena kwenye nafasi ile ya kuogopa kwamba sijui wanatoka Misri, wanatoka South Africa. Washakutana na hata hao wababe kabisa kwenye hizo nchi na wakabishana nao vizuri. Mfano kama Simba aliwahi kubishana na timu kama Al Ahly na kuongoza hata group moja ambalo kwa hapo Al Ahly. Simba sijui ashabishana na timu zile Giants za South Africa, timu za Morocco. Kwa hiyo haiwezekani tena akawa anatakiwa kuwa na uoga kwa timu ambazo zinatoka kwenye madaraja ya kati, sijui kwenye ligi fulani. Sema tu kuna ile heshima ya mpira, unajua kwamba huyu mwenzangu anatoka hapa, quality yake ni hivi. Kwa hiyo lazima uwe na ile heshima ya mpira. Na kwenye Confederation ukiangalia performance ya Simba, sio kwamba ilikuwa kubwa muda wote na sio kwamba ilikuwa ni ndogo muda wote, ilikuwa ni kama ya kupanda na kushuka. Kuna sehemu anatakiwa kuboresha na kuna sehemu unasema hapa kweli Simba wameperform kwenye ngazi ambayo inahitajika. Mfano mechi ile dhidi ya Sfaxien ndio ilikuwa mechi ya mwisho, sio?
Yeah.
Sio Sfaxien.
Dhidi ya Sfaxien ndio ilikuwa mechi ya mwisho kwa.
Sio.
Au Constantine?
Hapana, dhidi ya Sfaxien.
Dhidi ya Sfaxien. Uliona performance yao ilivyokuwa, yani ilikuwa ni performance nzuri mpaka kocha wao akasema kwamba ni mechi ambayo angeweza kushinda hata goli 4, goli 5, lakini hapo hapo kuna mechi zile sijui kama walizocheza na Bravos ya hapa nyumbani haikuwa mzuri, dhidi ya Constantine hapa nyumbani haikuwa nzuri.
Hapa nyumbani hakucheza vizuri.
Na Constantine ndio ilikuwa mechi ya mwisho ile.
Constantine ndio ambao wameenda nao. Basi dhidi ya Sfaxien hapa nyumbani haikuwa nzuri, lakini ile dhidi ya Constantine ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo
Constantine walishinda mbili.
Walishinda mbili hapa, ndio ilikuwa mechi yao ya mwisho.
Simba ndio walishinda hizo mbili.
waliperform sana. Kwa hiyo yani performance yao imekuwa ni ya kupanda na kushuka. Kuna sehemu wanatakiwa kuendelea kuboresha zaidi, na nafikiri ni kwa wachezaji zaidi kushinda coach. Kwa hiyo lakini tu kwangu mimi sidhani kama Simba tena yupo kwenye nafasi za kuogopa kwamba sijui anakuja nani anakuja nani. Washakutana na hao magiant wote. Kwa hiyo saizi kama zinapokuja hizi ni kwamba yoyote tu na aje, washakutana na wote. Kwa hiyo hawapo tena ile nafasi ya kusema sijui ajaribu jaribu ama wawe na hofu.
Hatari ni kwamba unaenda kukutana na mpinzani ambaye hujamuona muda mrefu na hujakutana naye muda mrefu. Kuna baadhi ya timu ambazo tulizishuhudia, unaona huyu ni kama opponent mpya. Wale nani wa Angola wale
Bravos.
Bravos.
Bravos walikuja wakawa surprise watu, hata Sfaxien wenyewe.
Hata Sfaxien.
Kwa hiyo kwa Al Masry pia nadhani kuna namna ambavyo Simba wanatakiwa wachukue tahadhari. Job.
Muhimu kwa sababu huko kwenye knockout stage hakuna sehemu ya kufanya marekebisho tena. Si, yani ushafanya rehearsal kwenye group stage. Sasa hivi ni performance. Yani kama ni rehearsal ushafanya kwenye group stage. Huku kwenye knockout ni performance, hamna kitu kingine. Huku hakutakiwi urembo mwingi. Kunatakiwa kuwa na mahesabu kamili. Hesabu ya kwanza ya yeye kufanya vizuri kwenye michuano imeshafanikiwa, kuanzia ugenini kumalizia nyumbani kwa kumaliza top of the group. Sawa. Kwa hiyo ni advantage ambayo yeye yuko nayo. Na kwa bahati nzuri ile adhabu ya kufungiwa mashabiki ilikuwa kwa mchezo mmoja ambao tayari umekushapita. Sio?
Yeah.
Kwa hiyo mechi hiyo ya marejeano hapa huenda akawa na watu wake. Kwa hiyo it's about performance. Anatakiwa aende na A performance kwenye mchezo wa ugenini, ili asiweke ugumu au asiweke mlima mrefu kwenye mchezo wa marejeano. Nasri kaongea vizuri kwamba saa hizi tuko at a stage ambayo huwezi kuanza kuhofia hii ni timu ambayo inatoka ligi gani ligi gani, na unapaswa kuwa na mpango mkakati. Mimi nasema kwamba kuna siku niliongea kitu lakini hatukuelewana, tulikuwa tunapishana.
Lakini finally leo ni kama tunakuja tu kwenye njia ile ile kwamba huu wakati ndo sisi vilabu vyetu inabidi vihakikishe vimefanya kitu kwenye michuano ya CAF. Utakapofika wakati ambao hao wamerudi tena katika nyakati zao ambazo ndo ulikuwa naweka ardhi na mbingu kwenye ubora, tutakuwa too late. Huu ni wakati wa sisi kuufanyia vizuri. At least tuna hiyo chance ya kwamba ukiweka katika mizania unaweza kaeka 50-50.
Okay.
Siamini kama saizi kuna mshabiki yoyote wa Simba unaweza kumwambia kuhusiana na kupangwa na Al Masry afa kaogopa. Wote nadhani wanaona ni mzani bado umebalance up until watakapoona mechi imeendaje. Sio kama umeelewa?
Ndio.
Lakini sisi zamani miaka michache tu nyuma ulikuwa ukipangiwa na timu kutoka Misri, Morocco, unajua kabisa safari imeishia hapa.
Imeiva.
Regardless umepangiwa na nani, unakuta hiyo timu na yenyewe kutoka huko ndo mara yake ya kwanza inashiriki michuano hiyo.
Ndio, lakini
Lakini wewe unajua tu kabisa mimi safari ishanikuta. Saizi hapa mtu anawaza kwamba angeambiwa Zamalek angesema Zamalek tena. Kidogo angeanza kuweka ofa Al Masry. Unaona mtu anaanza kujikumbusha 2018 tu hapo tulikuwa nao.
Yes.
Oku alifanya bonge moja la performance hapo. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo huu ni muda ambao wao wenyewe wanapaswa kuwa tayari.
Okay. Timu ya mwisho ambayo ilishiriki michuano hii ya shirikisho barani Afrika ilifika hatua ya fainali, ambaye ni Young Africans.
Young Africans.
Kwa hiyo Simba nadhani inabidi wawe na mwendelezo kama taifa kwamba sisi ukituleta hapa basi tunafika hatua ya fainali. Ndio nilimsikiliza Azam jana, Ahmed kupitia Azam jana kwenye mshike mshike, anasema ilikuwa fluke ile. Sisi hatutakwenda katika njia zao, lakini tayari
Fluke kufanyaje?
Yaani Yanga kufika hatua ya finali.
kufika kule, kufika fainali, yeye ndo kasema hivyo
Wao hawatu fluke, sio?
kupitia mshike mshike jana alipomsikiliza.
Hata akifika finali msimuni fluke kwake. Hajaifanya consistently. It's not there.
Okay.
Umeelewa? Na ndio maana pia kurudia ni ngumu. Na ndio maana pia ilichukua miaka mingi sisi kuanza kusema tulivuka hatua hii.
Na ndio maana
Sawa.
Yeah.
Wewe unadhani kwa nini saizi Simba kufika robo finali yaambiwi kama ni fluke? It's not a fluke.
kwa sababu kafika mara
Kwa Simba kufika robo. Kaishafika sana hapa miaka ya hivi karibuni.
Ndio.
Amekuwa akirudia kila anaposhiriki michuano ya kimataifa. Mara ya mwisho Simba kutoka group stage ni mwaka gani? Akiingia yuko kota.
iko
Yaani akiingia yupo kota. Kwa hiyo huwezi kusema tena ni fluke. Yaani hiyo ishakuwa ni tabia.
Tabia.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yeye kutoka hapo kwenda huko itakuwa fluke.
Sema Yanga wakati wanaenda finali hawakwenda kwa kuflop.
na
Namuelewa anachoongea kwamba kwa mwaka huo walikuwa bora.
Walikuwa bora.
Lakini nadhani maana yake yeye kusema ilikuwa ni fluke kwa sababu ni msimu ambao nyinyi mlikuwa bora mkakutana na michuano kidogo ilikuwa katika namna fulani, na ndio maana kwenye huo ubora msimu uliofuata mmeshindwa kurudia kile mlichokifenyeje, mlichokipata.
Japo mimi kauli yake niliichukua ni kama kauli ya kejeli tu.
nilichokipata kwenye Champions League.
Ilikuwa ni competition tofauti.
Yeah, competition tofauti nakuelewa, lakini yeye maana yake ana generalize. Sisi huwaga tuna generalize michuano ya kimataifa.
Ndio.
Either ni CAF either ni shirikisho.
Lakini yani quality yake ni tofauti vibaya, yani ni tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Shirikisho
Nakuelewa.
Kiufupi,
Yaani
na Champions League.
Ai, ni tofauti
kwa mfano
Gap lake kuna
sana.
Kiufupi ni kwamba
gap kubwa sana.
Kubwa
gap lipo kubwa.
nakuelewa Nasri unachoongea.
kubwa mno.
Nakuelewa unachokiongea Nasri. Na uko sahihi kwamba gap ya michuano ya shirikisho na klabu bingwa ni tofauti.
Ni tofauti.
Sasa umeona kwa mfano sisi hapa tunazungumza labda Simba kufika robo finali imekuwa ni kama tabia. Lakini humo ndani yake kuna robo finali mbili za shirikisho. Si ni sawa?
Yeah.
Kuna robo finali mbili za shirikisho. Ni vile tu tunashindwa, yani sisi tuna generalize hiyo michuano ya kimataifa, tuna generalize tu. Na ndio maana hata hapa tukisema kwamba Yanga amefika robo finali, amefika labda finali, tunazungumzia michuano ya shirikisho. Lakini tunapoweka hoja mezani tunaitumia pia kama ni michuano ya moja wapo ya michuano ya nini? Ya kimataifa. Tukitaka tuanze kuichambua sasa ndio tutakaporudi kusema kwamba hajawahi kufika kwenye hatua ya michuano ya klabu bingwa sasa. Unaielewa? Hapo ndo tunaingia kwenye kudifferentiate. Sasa kwa hata yeye Simba ambaye tunamsifu kuingia kwenye hizo robo finali, hata yeye hajawahi kufluke hiyo hata semi.
Tunazungumzia, umeelewa, ya hiyo shirikisho.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana najaribu kusema ninachomuelewa yeye kusema ile Yanga ni fluke ni kwa sababu wameshindwa kuirudia kwenye season zilizofuata. Lakini
No, katika season iliyofuata baada ya kutoka pale, season iliyofuata Yanga aliishia wapi?
Si ndio maana nakwambia mind you kwamba season iliyofuata
Aliishia robo finali.
Tena na hata alipotolewa
Na hata katika mazingira yake ya kutolewa ilikuwa ni kama mazingira fulani ya uonevu. Ilikuwa ni dhidi ya Mamelodi.
Mimi ninavyojua mimi fluke ni kwamba labda yani
Haukuwa bora ila
Imetokea.
bahati, yani kwamba wewe kwa mfano Simba anaenda kucheza labda na timu kama Ken Gold, alafu Ken ikamchapa Simba, yani hapo tunasema Ken wamefluke kwa ajili siku yoyote, yani zinaweza tena hapo zikapita hata mechi 10, unajua Ken asichukue ushindi, Yani imetokea tu ile ni fluke, lakini
Ushindi wote.
Sasa what if kama Kenya alikuwa bora kwenye hiyo siku husika?
Inawezekana akawa bora, tutasema kwamba amekuwa bora, lakini kuna mechi unashinda ni, yani, ni siku yani bahati imekuwa kwako kwamba wewe leo umefluke kwamba umemkuta Simba naye sio hivyo na hivyo, yani tu imetokea, yani kuna siku ile unasema kwamba timu bora imepoteza mechi.
Ya, nakuelewa, lakini sasa hapo ndo tunasema tukianza kudefine msimu wa kimashindano tutauzungumzia msimu, hatutazungumzia mechi moja, na ndio maana yeye ametumia msimu wa kimashindano, sio mechi ya kwenye msimu wa kimashindano. Umeelewa vizuri? Ni kama tuseme Leicester City msimu ambao alichukua ubingwa alifluke.
Huwezi kufluke kuchukua ubingwa.
Ubingwa wa ligi
Yani unajua kufluke
Leicester. Ile Leicester ya Tinkerman.
Ndo maana hata mimi pia napinga kuniambia timu inafika fainali kwa kufluke.
Sasa,
Yani, yani kwenda hadi fainali ni process kwamba umepita huyu, yani haiwezekani wewe eti mechi hizo karibia 10 eti wewe ni una fluke, una fluke, una fluke.
Unajua
Sio kweli, wewe ni bora, na hata kwenye ligi ni process hadi unaenda kuchukua ile taji. Yani haiwezekani wewe kila siku una fluke, una fluke, yani hakuna kitu kama hicho.
Ndio, yani sasa tunachotofautiana ni kitu kimoja, labda ni kwenye tafsiri ya fluke.
Unajua,
Tafsiri ya fluke, wewe unaweza ukawa unaitafsiri kwa siku moja, lakini kuna muda sio siku moja, msimu mmoja, kwa sababu Leicester au tuseme timu yoyote ya mpira wa miguu ambayo inashiriki michuano au ligi kadhaa, ile timu haisurvive kwa ajili ya msimu mmoja. Kwani mpaka leo Leicester si bado ipo?
Ndio.
Ya? Lakini iliwahi kurudia ilichokifanya 2015 na 16.
Haikurudia.
Umeelewa? Kwa ule msimu tunauzungumzia ule msimu, na si ajabu hautokaa ujitokee tena kwa Leicester. Umenielewa vizuri?
Yani
Alikuwa bora msimu ule by fluke, msimu ule, na kwa sababu alifluke ule msimu ndio maana hajaweza kuurudia. Ule sio ubora wa Leicester ambao hajawahi kuwa nao, na ndio maana ilikuwa ni historical, na tangu alivyochukua hajawahi kuurudia ule ubora wa 2015 2016. Kwa hiyo kuna timu, let's say Porto alichukua ubingwa wa klabu bingwa akiwa na Jose, sio? Hajawahi kurudia. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu sometimes unaweza kuwa na season of fluke, yaani msimu huo fluke yako imekuja na nini? Kuna wewe kuwa vizuri katika huo msimu husika na wengine.